Simuelewi kocha. Simuelewi bwana. Simuelewi kocha bwana.
Kocha na mechi moja baba.
Mechi moja utafungaje bwana goli mbili nyumbani kwetu bwana.
Shida kocha si wachezaji.
Simuelewi bwana, amemtoa Gamondi, msema maumivu haya.
Kwa hiyo Gamondi alipo na mwambia Bigi, Bigi usilie, nyanyuka waeleze wa Tanzania shida ni nini? Bigi, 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 Bigi mmefungwa mbili Bigi. Bigi.
Wow, mimi sijasoma mimi.
Bigi unataka nini wewe Bigi sasa?
Mimi simuelewi kocha Gamondi wangu kwa mechi mbili kweli.
Mechi tatu mmefungwa.
Mechi tatu kweli.
Ama sajili mbovu. Bigi unamwambia nini Engineer Hersi sasa hapa?
Injinia hufanya kitu, mimi sijasoma vibaya. Sijazoea mechi tatu kweli.
Shida sasa engineer afanye nini Bigi?
Kocha injinia fanya jambo, kuna kitu si hatujui.
Lipi?
Ila injinia fanya majambo, sielewi.
Prince Mpumelelo Dube umemuona Bigi?
Dube hamna kitu. Dube sio Dube yule namjua mimi.
Leo ilikuwa siku yake, hujaona hatari hatari.
Dube sielewi, kosa makosa kibao. Dube sio Dube yule.
Pacome Zouzoua. Bigi, geuka waambie wa Tanzania kipi kinachokuuliza Bigi. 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 Au Watanzania wakuchukulia bajaji ukapumzike nyumbani. Bigi nyanyuka waeleze Watanzania shida ni nini?
Sijazoea kaila jua mimi.
Kipi kifanyike sasa Bigi?
Simtaki kocha.
Umtaki kocha?
Simtaki kocha.
Naam, mtazamaji wetu, kama unavyoona, ni huyu ni shabiki kabisa kindakindaki wa Yanga kwa siku hii ya leo. Kiukweli hali yake si nzuri kabisa, kama unavyoona mpaka analia kwa matokeo hayo ambayo katika siku hii ya leo kiukweli imemuumiza sana kama shabiki wa Yanga, imemuumiza sana, na kama unamuona hapo ameinama analia, ana machungu kiasi gani na the way timu yake performance ya leo ilivyokuwepo, kiasi cha kwamba kumkumbuka pia Gamondi, moja kati ya kocha ambaye pia anamkubali, ni bora asingeondoka.
Injinia anakosa.
Injinia kakosea. Hakubali. Injinia kakosea jamani.
Kakosea kwa kufukuza Gamondi bana.
Huwezi kutubadilishia kocha muda huu.
Kocha tubadilishe.
Jamani tuseme ukweli.
Gamondi ilibidi
Mechi ya klabu bingwa tafukuzaje kocha?
Hata kama ngoja nikwambie, hata kama Gamondi na makosa yake itakuwa tumwambie ukweli. Bana, hapa ulichokifanya umekosea, tufanye NB, lakini sio kutuleta. Sasa kocha unamlaumu nini? Hajui chochote, hajui hata chochote.
Hajui sasa yenyewe unamtoa
Unamlaumu nini kocha?
Makosa aliyofanya Prince Mpumelelo Dube naye engineer.
Kwa nakwambia hivi jamani, mimi msimlaumu mchezaji wala msimlaumu mtu yoyote. Haya makosa yabebe injinia mwenyewe. Tumwambie ukweli. Huwezi kutubadilishia kocha muda huu. Kocha unampa siku mbili unaenda klabu bingwa makundi.
klabu bingwa yeye kocha.
Unataka nini?
Sasa malengo yenu ni kufika nusu fainali, mtafika?
Mpira umeanza, ndio tunaweza tukaweza, hii haikatai.
Saa mbili nyumbani, mbili mbili utakujaje klabu bingwa?
Inawezekana tumekosea kweli, tunaweza tukavuka. Hii kukosa mechi ya kwanza wala sio tatizo. Lakini injinia safari ametukosea. Hapa amekosea, tuseme ukweli tu. Ajirekebishe kwa sababu huwezi kurekebisha sasa hivi.
Mbili nyumbani, mbili.
Sasa hivi sasa unamlaumu kocha nini? Unamlaumu kocha sasa hivi nini? Hajui mchezaji yoyote, wachezaji walikuwa kwenye national team ndio wamerudi sasa hivi.
Nenda wapi kibaba?
Asilimia kubwa wachezaji wa Yanga wanacheza national team. Amekaa mchezaji hapa siku moja siku mbili. Una majeruhi kibao, unategemea nini? Injinia hapa, injinia ametukosea. Mimi simlaumu kocha wala silaumu wachezaji.
Sasa wapo wachambuzi wameandika kwamba Dube anahitaji msaada wa kiziada.
Hatuseme ukweli.
Sasa hapo pia ni engineer kaka.
Jamani, hata kama Dube anahitaji msaada wa kisaikolojia kwa sababu kweli timu hii ni kubwa, pressure ni kubwa. Hata kama ni mimi, unalipwa pesa nyingi, umenunua kwa pesa nyingi, ufanye kile ambacho utakuwa unakitegemea, lazima na wewe utoke kisaikolojia. Tukae na Dube apumzike, tuangalie hao wengine ambao wameshazoea. Sasa hivi tunaona kabisa mwenendo kabisa Aziz Ki. Aziz Ki sasa hivi tumpumzishe jamani, apumzike, tukae naye jukwani.
Acheze nani kaka?
Chama si yupo, kwani Chama anafanya nini? Wakina Pacome anafanya nini? Wacheze wao, sasa hivi tumpumzishe yule. So ufike mahali sasa hivi tunafika mahali ambapo tunaonekana kama hivi, kuna haja gani za kuja mpirani namna hii?
Wapo wachambuzi pia wametoka wazi na kusema zile sajili zenu za kukurupuka leo zinaonekana ovyo.
Hamna sajili, hakuna sajili ya kukurupuka. Tulichokosea sisi hapa sasa hivi tunaingia kwenye mashindano makubwa. Pressure ya kufukuza kocha sasa hivi, hata kama kocha alikuwa na matatizo, huyu kocha atamlaumu nini? Ndo kaja.
Anamjua nani sasa hivi?
Kwa hiyo lawama kwa injinia na wasaidizi wake.
Lawama lazima abebe injinia, ifike mahali yeye ndo mkubwa, aelewe kabisa kila kitu. Hata kama tulikuwa tunamsifia sasa hivi ifike naye abebe lawama. Kwamba sasa hivi naye ametukosea. Kutuletea kocha sasa hivi mpya, wewe unategemea kocha afanye nini? Hata kama ni wewe. Kocha sasa hivi anafanya nini jamani? Kocha ni mgeni. Hajui chochote, hajui nani ni nani. Hata yeye yuko kwenye pressure mechi kama kubwa kama hizi.
Umesema kuna baadhi ya wachezaji wanatakiwa kupumzika, wapi hapo?
Wapi hao wachezaji wa baadhi ya kupumzika? Aziz Ki anatakiwa apumzike. Sasa hivi Dube tumpumzishe, tuache pressure. Sawa bwana, kwa wako kina Msonda wacheze, wako wao kama wakina nani Baleke wako wacheze. Sasa hivi isifike mahali kwamba tuwape wachezaji pressure. Sisi wenyewe tunajipoteza.
Ni wazi Yanga Afrika sasa mmebebweda sasa hivi hamna tena kiwango.
Kiwango kipo, sema tu hiyo inatokea kutoka kwenye reli ipo.
Lakini mechi tatu mfululizo na si kawaida kwa Yanga Afrika.
Man City kapigwa mechi 5 ndugu yangu. Na ndio timu bora. Lakini ndio hivyo, sisi tunaanza tunajipanga, tunaenda tunajipanga.
Ndio mnaanza
Kawaida ukipigwa lazima urudi ujipange.
leo sasa lawama tunampa nani moja kwa moja za mechi zote hizi tatu jumla tukiziunganisha?
Mechi sasa hivi, yani lawama sasa hivi hapa abebe mwenyewe engineer. Yaani engineer ndo azibebe hizi lawama.
Lakini mlisema kipindi mnafukuza kocha mkasema nyewe mna engineer mnajua atawaletea kocha hii.
Yeye ni binadamu engineer, ana uwezo wa kukosea. Sio kila anachokifanya lazima afanye vizuri. Kuna mahali lazima anakosea. Hawezi kufanya kila kitu kizuri. Ndio hapa amekosea. Ndio kwa ajili ya mashindano kama tunaingia, hatukupaswa kubadilisha kocha kwa pressure namna hii, sawa?
Leo hamna.
Tulitakiwa, kwa sababu kocha huyu hapo utamlaumu nini? Ana mechi, ana siku mbili, wachezaji wako national team, wachezaji wakubwa. Wachezaji hao wengine ndio kama hivyo. Haya, amekutana na majeruhi, unamtegemea atafanya nini?
Nyumbani kunaendeka kweli leo?
Wapi?
Huko mtaani kutaishika?
Mimi naishi bwana. Mimi na miaka 47 ndugu yangu, nishindwe kushangilia.
Lakini nyie
Mimi tushafungwa sana Yanga.
mlitoka wazi mkasema kwamba injinia akiwepo jambo aliharibiki. Leo imekuwaje?
Engineer ni binadamu, sio malaika. Naye pia kuna sehemu za mambo yanaharibika. Sio kila mahali lazima engineer lazima afanye vizuri. Kuna mahali kweli naye ni binadamu anaharibika. Lakini hapa anatakiwa wakae chini waangalie. Kweli tumekosea, lakini kufungwa mechi ya kwanza sio kwamba ndo tumetoka. Sisi tuna uwezo wa kujipanga na tukashinda. Bado mechi tuna mechi si 5 hapa za kucheza hapa. Za tatu ugenini, mbili nyumbani. Hizi tulizopoteza tumepoteza tukakaa tukajipange. Lakini hili swala mimi nakwambia ukweli, simlaumu kocha wala simlaumu mchezaji yoyote. Ili kosa abebe engineer mwenyewe, ajitafakari.
Shukrani mwana Yanga, kapumzike.
Nashukuru sana.
Bongo Trendy TV. Bongo Trendy TV. Bongo Trendy TV. Bongo Trendy TV. Bongo Trendy TV.